Kwani umefanya hivyo kwa nini?
Ah, no, dada yangu, unanikosea, unanikosea, unanikosea.
Nakukosea.
Subiri. Subiri.
Mengi.
Subiri.
Tukate kata.
Yes, it's me Zompa again. Jamani, kama kawa kama dawa, hapa ni Mlimani City Cars. Hapa ni wanauza magari makali ya design yote ya kisasa yanapatikana hapa jamani, na bei zao ni nafuu sana jamani. Mimi leo niko hapa, kuna jambo limenileta hapa. Mimi nimeitwa, nilitafutwa na mshikaji mmoja ambaye yuko USA, yani yuko Marekani, lakini ana mpenzi wake Tanzania, anahitaji kumfanyia surprise ya kumkabidhi gari, na hiyo gari iko hapa. Nimepewa maelekezo kwamba gari iko hapa na imeshanunuliwa tayari. Kwa hiyo nimeambiwa nije hapa nionane na wahusika wa hapa, nielekezwe hiyo gari ni ipi, na hao pia habari zangu wameshapewa. Kwa hiyo nielekezwe hiyo gari ni ipi, afu mimi nimtafute muhusika, nishapewa namba yake na nimeshapewa picha yake, umeona, niweze kumtafuta huyo muhusika, bidada ambaye anatakiwa kupewa hiyo gari, umeona, nimuite nimkabidhi gari lake. Kwa hiyo naingia ofisini hapo niweze kuonana na wahusika, niweze nikaonyesha hiyo gari na mchakato wa kumkabidhi kufanya nini ufanyike. Hodi.
Karibu.
Asante. Za hapa dadangu.
Safi, habari.
Ah, salama samani dadangu kwa mic.
Ah,
Na usishangae kwa nini nakushoot.
karibu.
Ah, asante.
Kuna shoot nini?
Ah, si kuna nafikiri taarifa zangu umeshapewa kwamba nitakuja hapa kwa ajili ya kumkabidhi dada gari. Niambiwa nije hapa kwamba kuna gari ya mshikaji ambaye yuko USA ameinunua.
Ah, yeah.
Ya.
Nimeshakumbuka.
Ehe, kondo nimekuja ili unionyeshe hiyo gari niweze kuitambua gari iko wapi na mimi nipate uhakika, maana kabla sijamtafuta mtu kumleta kumkabidhi gari lazima nijiridhishe kwamba kweli gari ipo.
Sawa. Sawa. Ni kweli gari ipo.
Ah.
Jamaa tuliwasiliana naye, aliona gari akaipenda, akalipia, akasema atachagua siku, ataongea na mpenzi wake, lakini alisema atafanya some sort of challenge, kitu kama hicho, kabla ya kumkabidhi gari yake.
Ndio. Ndio. Ya, na ndio mimi nimekuja kwa ya, na mimi ndio nimekuja kwa ajili ya kufanya hiyo challenge sasa.
Yeah, kwa hiyo gari ipo tayari, kila kitu kiko tayari, ni kumkabidhi tu huyo dada gari yake.
Okay, so naweza nikaiona au labda kama kuna kielezo chochote sijui nani.
Sawa. Yeah, sawa, gari ipo tayari, documents zipo, funguo, kila kitu. Yaani gari iko tayari muda wowote.
Kwa gari ipo.
Gari ipo. Ile pale gari ipo.
Jamani, gari ipo. Gari iko wapi?
Hiyo hapo nje nyeupe.
Hii hapa.
Yes, ni Toyota Compact Hyryder.
Ah, ni hapa nyeupe.
Yes, hiyo nyeupe ya mwaka 2017.
Oh.
Ni gari ya ni hybrid, tunaita hybrid, inatumia petroli na pia inatumia umeme.
Sawa sawa. Inatumia petroli, jamani gari inatumia petroli, inatumia na umeme. Eh bwana eh.
Inakula mafuta kidogo sana kwa sababu ina umeme mwingi pia. Kwa ni gari nzuri sana sana sana.
Eh. Na thamani ya hiyo gari labda ni shilingi ngapi?
Hii gari thamani yake ni milioni 61.
Milioni 61. Eh bwana eh. Yaani kuna watu wanajua kupenda.
Watu wanapenda, mtu mbona watu wananunua mpaka gari za milioni 100 na watu wananunua.
Na washakuja sana.
Wananunua wengi tu.
Eh bwana eh.
Wengi tu. Huyu aliyegundua hiyo gari ana bahati. Hiyo gari ni nzuri sana. Alafu iko unique. Yaani gari kama hizi sio nyingi sana. Nadhani pia ndo kitu kimoja ambacho jamaa alipenda sana hii gari. Yaani ni gari ambayo ukipita au ukipaki sehemu unaweza ukajikuta peke yako na hiyo gari.
Sawa sawa.
Iko very unique.
Tumtakie kila la heri.
Mimi namtakia kila la heri, ana bahati, nampa na hongera pia. Kwa sababu sio rahisi.
Maana mshikaji anataka tumpigie simu afu anataka huyo mwanamke ampigie simu afu amwambie asante.
Ah, sawa, haina tabu.
Basi sisi naweza nikaiona.
Haina tabu.
Fahimu nakupigia, kuna jambo nafanya mwanangu, dakika 2 nakupigia. Ah, fresh niko mlimani hapa ndo namalizia.
Haina tabu, gari ipo na nyie pia mnaweza mkanunua gari.
Si ndio hii hapa? Inshallah dadangu niombee. Mimi najua kwa sababu nyie mpo, si uje tuonyeshe hapa hiyo gari.
Karibuni sana. Haina tabu.
Ndio tuione. Tuweze kuiona gari ambayo bidada anakwenda kupewa ndio iye.
Yes.
Bwana mpira.
Gari ni hii, ni Toyota CHR. Hii CHR maana yake ni Compact High Rider. Kwa kifupi ni CHR, ila ni Toyota na ni hybrid.
CHR Toyota ambayo ni hybrid.
Toyota CHR mwaka 2017
Inatumia umeme na petroli.
na petroli kidogo.
Eh bwana eh. Eh bwana eh.
Hiyo ni kuna wewe
Halo.
Hii gari raha yake hata nimesahau funguo.
Wakachukue funguo.
Ila hii gari raha yake hata ukiwasha usikii kelele. Yaani ikiwaka
Hem, kachukue funguo fuiwashe dada, tujilizishe. Mimi nimechanganyikiwa sana. Ifungue gari. Chuma jamani hiyo. Anakwenda kukabidhiwa dada wa kibongo. Hatari kwa kweli.
Ikiwaka usikii, yaani ikiwaka haina tofauti kama ikiwa haijawaka, haipigi kelele.
Haitoi kelele.
Labda ukanyage nini? Mafuta.
Sio gari.
Utasikia kelele.
Sio gari unaenda nayo sehemu unaiwasha toto unajua huyu Hamisi unakuja na gari yake.
Gari nzuri sana.
Chuma jamani hapa.
Milango, design yake milango pia.
Ya, chuma imetulia.
Unaona milango yake ya nyuma iko na handles sio
Ya tofauti sana. Ya, unaifungulia hapa yani.
Very nice.
Ni bwana eh. Anaweza kazimia ujue.
Gari ni nzuri tena kwa mdada, yani amefanya the perfect choice.
Anaweza kazimia.
Gari ni nzuri sana kwa mdada. Yaani kwanza yenyewe imekaa kidada dada.
Sister anaweza kazimia jamani. Dada yangu namtakia kila la heri kuichukua hii gari.
Ana bahati sana.
Anatoboa, shida sio kuwa na bahati, shida anatoboa.
Sasa hapo kwenye kutoboa atajipima yeye mwenyewe. Sisi tumepewa jukumu la kumpa gari, tutafanya kama bosi wetu alivyotaka. Ashindwe yeye tu mwenyewe dada.
Na baba ashindwe yeye tu kwa kweli.
Watu wanapendwa bwana.
Hapa ni yeye na roho yake.
Na watu wanajua kupenda.
Jamani, gari ndio hii hapa na nimeshaweza kuonyeshwa gari ambayo bidada anatakiwa kukabidhiwa. Kwa hapa ni yeye tu. Mimi ngoja nifanye mchakato wa kumcheki bidada hapa. Ikiwezekana nije naye akabidhiwe gari yake.
Sawa kabisa. Haina.
Au sio, tutaifunga funga maputo mawili matatu. Basi poa, wakata video ya Mr. nifanye mchakato wa kumcheki bidada hapa. Jamani, kama kawa kama dawa. E bana, jamani, sakata la dereva wa lori bado linaendelea, lakini lile lilikuwa dogo, hapa na kubwa. Hamisi, hii ni kubwa kuliko, unasemaje? Kama mnavyoona jamani, nimekalia mpira huu. Huu mpira jamani sio wa kwangu. Mpira ni una mwenyewe. Anatakiwa kukabidhiwa huu mpira hapa. Ni pisi moja tu ya kibongo. Ehe, inatakiwa ikabidhiwe huu mpira. Njoo onyeshe mpira jinsi gani unavonoga. Njoo onyeshe. Njoo onyeshe mpira kwa ndani. Yeye mnaambia wewe tafuteni wazungu nje. Mnaangalia kwa tafuta wachimba chumvi wa kibongo. Wanawapakizeni bajaji tu kila siku. Tafuteni mabwana wa kizungu, oh. Waonyeshe mpira wa bwana Hamisi, waonyeshe vizuri sana, wauone mpira. Bidada anakuja kujichukulia mpira. Bidada anakuja kujichukulia chuma yake mpya. Bwana, inauzwa milioni 61. Hii chuma mnayoiona hapa jamani. Milioni 61. Anakuja kukabidhiwa hapa mdada wa kibongo, pisi kali ya kibongo inakuja kukabidhiwa umpira. Hamisi, njoo tuwape siri. Njoo tuwape siri. Bwana, mpira kama mnavyoona, hii gari ni mpya kabisa. Gari ni mpya kabisa. Bidada anakuja kukabidhiwa hii gari. Kuna mwanadada jamani, ana mpenzi wake. Ana mpenzi wake yupo USA. Mpenzi wake yuko Marekani. Bwana, mpenzi wake amemfanyia surprise ya hii gari. Nilitafutwa kama siku saba nyuma. Siku saba nyuma nilikuwa nimeshatafutwa, nilielekezwa kuhusiana na hili jambo. Bwana, kuna bidada na nini anatakiwa kabidhiwe gari, mshikaji alinicheki. Umeona, kuna mpenzi wangu natakiwa nimkabidhi gari na nini. Kwa hiyo nipo katika process ya kuiandaa hiyo zawadi. Kisha kwa sawa, nitakujulisha uende sehemu ambayo nimeshainunua hiyo gari ukamkabidhi. Eh bwana, leo asubuhi nimepigiwa simu anazompa, jambo letu limekaa sawa, limekaa fresh. Kwa hiyo leo natakiwa ukamkabidhi mtu hilo gari. Bwana, hii zawadi imetoka Marekani, USA. Mwamba amejitusu. Sijui bidada amempa nini mshikaji. Sijui amempa nini wewe bwana wake, sijui mzungu, sijui Mfilipino, sijui amepewa nini, lakini amebless gari hii hapa yenye thamani ya shilingi milioni 61 na bidada leo natakiwa nimkabidhi hii gari hapa. Ila sasa Nini ambacho anahitaji mshikaji? Mshikaji kitu ambacho anahitaji amesema, bwana Zompa, mimi ninachokihitaji hiyo gari ni ya kwake, lakini naomba ataje jina langu. Kwa hiyo mimi hapa najua gari imetoka wapi, ila anayekuja kuchukua hii gari hajui gari imetoka wapi. Bwana ah! Kwa mwanangu nalo ana bahati sana. Unaambia bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Wewe afu vitu kama hivi utavisikia. Kwanza mimi nataka nione hiyo pisi ni nzuri kiasi gani, maana hapa sijui. Ila nimeshaongea nayo kwenye simu, iko njiani inakuja. Nimeiambia tukutane Kisinia Restaurant pale juu. Tunaenda kukutana pale. Tunapiga Kisinia kwanza kwa sababu nimelipwa hela nyingi sana kwa sababu yake. Nampigisha Kisinia kwanza aje ashibe, afu aje akabidhiwe mchuma. Sijui kama anajua kuendesha, kama hajui tutamsaidia kuiendesha mpaka nyumbani kwake. Niko na Hamisi hapa, ana leseni. Umeona bwana? Kwa kuna watu wana bahati. Mimi namtakia kila laheri katika challenge hii ambayo anakuja kuifanya. Namtakia kila laheri bidada aweze kuipokea gari yake. Eh bwana Hamisi, bila kupoteza time mwanangu, watu tufunge milango ya gari tukampokee bidada, atakuwa karibia. Atakuwa kesha karibia. Aje kuchukua mpira wake ura. Bwana kuna watu wana bahati nyie. Ah! Kitu pia. Sikia rahisi. Jesa jamani, leo nina mizuka kama yote. Yaani leo nina mizuka. Na kichwa nifanya niwe na mizuka ni kile kitu ambacho nimekiona kule. Bwana, ile gari sio poa. Ni gari ya bei mbaya. Hebu jifikirie katika maisha yetu tunaoishi sasa hivi. Ni kidume gani ambaye ana jeuri ya kutoa shilingi milioni 61 kununua gari kumkabidhi mchumba? Bwana so poa. Sasa kama wewe huwezi, wewe ambao unajiuliza hapo, mimi siwezi, mimi siwezi. Oya, kuna watu wanaweza. Yaani mimi mwenyewe nimestuka. Mimi nikajua nitakutana na KIST, au nitakutana sina kigari gari gani hata kiclown. Oya, hili ni chuma Toyota nini sijui. Imepagaa milioni 61 anaenda kukabidhiwa mchumba. Watu na bahati zao mjini. Watu wenye bahati kwa hapa jamani, bidada mimi nimewasiliana naye na muda huu yuko njiani anakuja na mtoto mwenyewe ameniambia anatokea Sinza, tu hapa town. Kwa mtoto mwenyewe kwa sababu wa town na yupo karibu, kwa muda si mrefu atafika hapa. Nimewasiliana muda si mrefu atafika hapa, nitamchukua tutaelekea eneo la tukio. Jamani, bidada anakwenda kukabidhiwa zawadi yake ya gari aina ya Toyota yenye thamani ya shilingi milioni 61 kutoka pale M City Cars, Mlimani City Cars, wauzaji wa magari bomba kabisa ya kisasa na ni makali kupita maelezo. Sawa mwanangu Hamisi, mimi mpaka naogopa tuje, mpaka mwili unasisimka yani. Na kinachonifanya niogope ujue nini? Nikifikiria hii content ambayo bidada anaenda kufanya, yani oh, ile gari ni ya pesa nyingi mwanangu. Mimi najiuliza, je, asiposhinda, yani akishindwa kutaja atakuwa na hali gani? Waweza akafa ujue. Oya. Jamani mimi naogopa. Mimi naogopa. Bidada ile gari anatoboa kuichukua. Lakini huwezi jua mwanangu, kuna mademu wa kibongo lakini pia wana mapenzi ya kweli. Umeona, kwa hiyo siwezi jua. Anaweza akatoboa bidada akachukua mpira wake sasa akaenda kutamba nao mjini hapo. Ah, ile gari akichukua mwanangu. Atakuwa sana. Atakuwa ametisha sana. Kwa jamani mimi namsubiria bidada hapa afike. Nimpeleke akafanye challenge yangu ya kutaja jina tu la mshikaji tuweze kumkabidhi gari lake. Ya rara rara rira. Oya. E bwana ananipigia simu inaita. Wa bidada ananipigia. Na hisi atakuwa kashafika.
Halo.
Hello, umefika wapi?
Nimesema uliponiambia sio kwa
Kisinia Restaurant. Sasa njoo huku kama umekuja na nani hivi. Kwa mbele kwenye mlango wa kuingilia huku umevaje?
nimevaa na sketi nyeupe na taiti nyeusi.
Ah, nimekuona. Nimekuona. Njoo.
Bwana bidada anakuja jamani. Anakuja. Bidada huyo hapo anakuja jamani. Karibu. Fresh, uko poa? Kabisa. Naomba uchukue maiki hapa dada. Usishangae kwa nini nakushuti eh. Kwa sababu zawadi ninayoenda kukabidhi ni kubwa kidogo, na aliyenituma ni kukabidhi zawadi anataka ashuhudie kama kweli umeipokea. Unasoma eh? Ya, kwa ndo maana nachukua video. Alafu sura yako sio ngeni, unaigiza. Eh?
Naigiza.
Unaitwa nani?
Tania.
I mic nani? Ibane hapo kwenye shati. Ibane kwenye shati yako hapo. Jamani, bidada sura yake sio ngeni, namfahamu. Na mufahamu vizuri haswa. Hivi ni uliigiza kwenye House Girl sijui?
Ya, kwenye House Girl.
Uliigiza House Girl, uliigiza na series gani nyingine?
My Destiny.
Nyingine? Hebu taja series zote ambazo umeigiza.
Series kubwa ambayo nimeigiza ya House Girl, My Destiny, Crazy Love, My Mother. Yeah.
Na mpaka sasa hivi kuna series una shoot.
Ndio.
Na mbona series gani?
Series ambayo sasa hivi na shoot inaitwa Penzi la Jini Nyoka.
Penzi la Jini Nyoka. Jamani, dada yetu huyu ni muigizaji Bongo Movie. Ndio maana. Ndio maana. Bongo Movie. Hapo pia ni TikToker sana, si ndio?
Yeah.
Yeah, ana account yako ya TikTok inaitwaje?
Sani Modo.
Sani Modo. Yaani mkitaka kumwangalia kwenye account yake ya TikTok anaitwa Sani Modo. Bidada anaigiza. Anaigiza na kama mnavyomuona ametupia, amependeza. Na mimi sura yake kwangu sio ngeni. Sidhani kama ndo nimekuona leo. Sidhani, lakini labda pengine ndo kama hivyo kwenye mamovie sijui nini, labda tushaye kukutana. Kwa hiyo dada yangu mimi bwana nikupe hongera. Hongera kwa sababu umekuwa na mpenzi mwaminifu ambaye anakujali na kuzingatia. Unasoma. Kuna wenzako kibao hapa mjini wana wapenzi wao lakini hawajawahi kupewa hata zawadi. Uongo?
Ni kweli.
Kwa kama wewe kuna mtu anakuzingatia nakumbuka nina mpenzi wangu, naweza nikamkabidhi zawadi, ni kitu kikubwa. Umeona bwana? Kwa mimi nikupe hongera kwa hatua ambayo umeipiga. Inaonekana una mapenzi ya kweli.
Mimi natamani nione hiyo zawadi tu.
Unatamani wewe tu zawadi. Lakini utajisikiaje ukipokea zawadi? Kwa imetoka kwa mtu ambaye unayempenda, ameamua kukuletea zawadi. Utajisikiaje kuipokea?
Yaani mpaka hapa umeniambia ninajisikia vizuri. Kwa nitakapoiona nitajisikia vizuri zaidi kwa sababu sijui kwanza ni zawadi gani yani.
Vipi, ushawahi kupewa zawadi?
Nimewahi.
Zawadi yako ambayo kubwa ushawahi kupewa ni zawadi gani ambayo ni kubwa, mpenzi wako alishawahi kukununulia zawadi ukasema jamani, hii zawadi nimepewa na mpenzi wangu kubwa, ni zawadi gani?
Mimi zawadi yoyote anayenipa mpenzi wangu ni kubwa, lakini labda hela ndio labda kanipa kubwa.
Ah, anapenda maokoto, anasema anapewa hela kubwa kubwa. Lakini mimi naamini kwa zawadi ile kupewa hela kubwa kubwa ni kitu cha kawaida. Mimi naamini ila bwana, umepiga mwingi sana dada, hongera sana, umepiga mwingi. Na nimetafutwa siku 7 nyuma kwa sababu ya hii zawadi. Siku 7 nyuma. Ila kutokana na mimi nilikuwa niko busy. Kuja kuikabidhi zawadi nilikuwa niko busy, mambo yalikuwa mengi, nimeenda huku, nimeingia huku, nimetokea huku, nimeenda huku, nimetokea huku, nimetokea huku. Niko na sakata la dereva wa lori, niko nahangaika hangaika nao, mara nimeenda Morogoro, nimerudi, kwa mambo yalikuwa mengi. Sasa leo nikasema ngoja nikakabidhi zawadi ya watu isije ikachacha. Mara zawadi nyingine huwa zinachacha. Kwa mimi nimeogopa zawadi ya watu kuchacha jamani. Leo nimekuja kukutana na bidada ili aende akakabidhiwe zawadi yake jamani. Upendo wa kweli ambao yuko nao dada yangu na namna ambavyo anaweza kumzingatia mpenzi wake. Tuseme yote ni upendo. Maana mtu anaamua kukupa zawadi, maana yake umemuonyesha upendo wa ukweli, si ndio hivyo?
Ni kweli.
Ya, umemuonyesha mtu mapenzi ya kweli, umeonyesha kumjali, umeonyesha kumzingatia, naye anaamua basi bwana, kidogo nilichokuwa nacho na share na mwenza wangu. Kwa dada yangu bwana, hongera kwa hilo. Na mimi sio mchoyo dada yangu, naenda kukabidhi zawadi yako muda si mrefu kutokea sasa hivi. Unaenda kuchukua. Pita dada yangu, sijali, pita tu. Unaenda kuchukua, pita tu. Usiogope, pita. Umeona? Unaenda kuchukua nini?
Ni zawadi gani wewe unaipamba sana?
Ah, zawadi ni surprise, ila zawadi ni kubwa. Unatamani kuijua?
Natamani nijue maana unapoiongelea like kama yeye nimekuwa dunia fulani.
Bidhaa jamani, anasema anatamani kuijua kama anahisi kama amepewa dunia kwa ukubwa hiyo zawadi. Dadangu anamezuka kwa kutaka kujua. Mimi na imani ukijua. Ila no, surprise ni nzuri we. Surprise. Kwa hiyo utaenda kuijua hata usiwe na haraka, lakini unajua tu kuna zawadi unakabidhiwa na zawadi hiyo ni kubwa.
Mimi nakaa tunacheza.
Wewe jifikirie mpaka hata tumeacha shughuli zetu. Mimi mwenyewe nimelipwa pesa nyingi sana kukabidhi tu zawadi. Wewe jifikirie mkabidhi zawadi tu kashakula pesa nyingi. Sasa wewe unachokichukua kidogo. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Umeona?
Sawa.
Kwa hiyo bila kupoteza muda jamani, bila kupoteza time. Nina Bolt hapa. Na Bolt tunapoenda hata sio mbali sana. Tunaenda hapo Mlimani City kazi, lakini sitaki kumtembeza kwa miguu. Jamani, tunapoenda ni karibu, tukitembea tukipita hapo. Tukitembea kwenda hivi, maeneo ya hapa hapa hapa. Maeneo ya Mlimani City ni karibu. Mlimani City tunapajua dada. Ni karibu sana Mlimani City. Umeona? Kwa hiyo sitaki kumtembeza kwa miguu. Kwa nini mtembeze kwa miguu dadangu? Una Bolt?
Eh,
Kama una Bolt, hebu niangalie farasi kwanza. Jamani, na Bolt tunakwenda kumkabidhi bidada zawadi yake bila kupoteza muda. Kwa tu Bolt hapa jamani. 20 tukakabidhi zawadi ya watu, isije ikachacha. Isije ikachacha.
ingia WhatsApp.
Isije ikachacha. Dakika mbili anafika. Dakika mbili anafika dereva. Dakika mbili dereva anafika bwana Hamisi. Dadangu, andaa cheko, andaa cheko. Maana hisi unaweza ukaenda kuchekelea cheko ambalo hujawahi kulichekelea tangu huu mwaka uanze. Cheko ambalo anaenda kuchekelea dadangu leo ni cheko jipya. Andaa nini dadangu? Cheko. Unakwenda kucheka cheko ambalo hujawahi kulicheka. Cheko jipya yani. Ngoja Bolt aje hapa. Karibia anafika na yuko kwenye ground about cha hapa hivi. Unaweza ukaacha na uigizaji wenyewe ukipokea zawadi.
Hapana, kweli.
Ah, mimi najua huwezi kuacha kuigiza sababu pengine zawadi yenyewe imekuja kwa sababu ya hicho unachokifanya pia, huwezi jua eh.
Eh, ni kweli labda.
Ya, na mimi nahisi pengine inaweza ikawa hiyo imechangia. Yaani hiyo zawadi imekuja kutokana na wewe mwigizaji, labda ndo 1 2 3. Sometimes moja mpenzi wako anapenda unavyoigiza, the way kwa kuangalia tu katika movie na nini, umeona?
Sana, ni sana mpenzi wangu anapenda sana kuigiza.
Eh. Anapenda sana kuangalia mpenzi wako.
Sana, yaani oh, nahisi yani nyumbani kwake zimejaa tu movie zangu, ni anaiangalia tu sababu anapenda sana. Yaani
Jamani, kumbe shemeji anapenda sana kumwangalia bidada akiwa anaigiza. Anakwambia sasa nyumbani kwake zimejaa movie zake. Zimejaa movie zake. Eh bwana eh. Basi kama ndio hivyo igiza mpaka igiza tena. Bolt ananipigia. Kaka, niko hapa Kisinia Restaurant.
Wapi?
Kisinia Restaurant hapa. Nimekuona kama kwenye ramani nimekuona ushafika ukipita hii kaoshi. Kwa mbele kidogo. Au ndio hiyo gari yako imekunja kona hapo imeingia upande wa kulia?
Eh.
Ah, igeuze safari kama tunaelekea kule barabarani nakuja hapo.
Huko wapi kwenye hapa palipokuwa na Katalunya zamani?
Yaani hapo ulipotaka kuingia rudi nyuma igeuze gari igeukie ulipotoka tunakuja kuona. Ah. Tuanze duni. Amesi kibegi usikiache. Tuanze tu dadangu. Ha. Tuanze. Bolt ameshafika jamani, Bolt ameshafika. Bidada anakwenda. Na hongera sana. Mganga wako adanganyi.
kweli.
Eh?
Kwa kweli.
Au sio?
Mapenzi
Sema ya mganga wa kweli katika mapenzi, mganga wa kweli ni upendo. Kwa sababu upendo ndo mganga wa kweli.
Ya kweli.
Kwa umetisha sana. Umetisha mpaka umetisha tena, suka huyo hapa. Sasa iliyopika mbele. Oh. Suka hapo nahisi utembelee hii hapa service road. Ndio tunafika kwa urahisi. Pani karibu tunapoenda. Unatuona Hamisi au ulikuwa unaja hata? Sasa jamani, tuko kwenye usafiri. Tuko kwenye usafiri na tunapoenda ni karibu. Tunakwenda kumkabidhi dada Sania. Ni Sania eh?
Ya, Sania.
Dada Sania tunaenda kumkabidhi zawadi yake. Na kuanzia hapa tunapoenda ni karibu. Mimi naomba jamani nimfunge kitambaa kwa sababu hii zawadi ni surprise, hatakiwi kuona. Ehe, nimfunge kitambaa kwa sababu tuko na gari na tunafika sasa hivi. Naomba nimfunge kitambaa nikamkabidhi zawadi yake. Dadangu, naomba nikufunge kitambaa ukapokee nini? Surprise yako. Mama babu, kitambaa kitoshi. Kinatosha. Sikumizi.
Hapana.
Geukia kule kifaka yayo. Hataki kuona. Ukiona sema bwana.
Ano, sioni chochote.
Hauoni chochote?
Sioni kama mnaenda kuniteka au zawadi.
Hatuwezi kukuteka bwana, watu tunakutekaje? Wewe unaogopa kutekwa? Dadangu anawezekana kama kutekwa. Hapo vipi?
Ya, sio.
Hapo nyama eh? Ya jamani, tushamtia ninja dada yetu aoni. Tunakwenda kumkabidhi zawadi yake. Macho ya kiume asema nilegeze.
Sawa.
Tunakwenda kumkabidhi zawadi yake. Sina nipigia. Halo? Eh. Kama kawa. Fresh, nitakucheki baada ya muda wangu na kazi nafanya. Kwa hiyo tumalizane na jambo la watu jamani. Mkabidhi mtu zawadi yake kwanza. Afu na mambo mengine yaendelee. Karibia tunafika pale. Dadangu andaa cheko la buku. Cheko la buku. Yaani aandae cheko kubwa, kubwa sana. Kwa sababu zawadi yake ni kubwa. Lakini mimi nikimwangalia vigezo vya kuchukua hii zawadi anavyo. Yaani nilikuwa najiuliza, yukoje huyu? Yukoje huyu? Vigezo anavyo bwana. Na tumeshafika, tumefika, tumefika, fika, fika. Mpenzi mtazamaji, mimi na wewe hatujui bidada anakwenda kupokea zawadi yake. Kaa hapo hapo mpaka mwisho. Wewe endelea kuwapenda, endelea kuwapenda sijui kina nani, mwenzenu anachukua zawadi. Wewe mpenzi wako aje kukuletea hata biskuti bwana. Afu unasema eti na mpenzi kweli? Hapa hapa njiani unatuacha tu. Hapa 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 tuache. Tumefika. Ika vitu vyako vizuri. Hivi ni hapa kwa Hamisi? Mbele bwana, mbele sio hapa suka. Anga shanga mazingira yamebadilika. Ngoja nimpigie na nipokee, nani nimpigie na nipokea. Niko sijapaona. Kwa nimpigie na nipokea. Atoke nje. Aje ampokee mwali wetu. Aje ampokee mwali wetu. Ya. Hapa.
Halo?
Bwana, nipo na mwali wetu hapa, naomba uje utupokee tukabidhi huo mzigo.
Haya poa.
Ah. Jamani. Shuka misi, shuka misi. Mwali njoo. Mwali haoni mwali. Mwali haoni. Angushike. Mwali hutaki kuanguka, hutaki kuumia. Haujaacha kitu?
Hapana.
Ah, tulia hivyo hivyo. Mwali tulia hivyo hivyo. Tumalizane na dereva. Sio kwa kwa 2000. Jamani, bidada haoni.
Hamna shimo huko mbele jamani.
Hakuna shimo. Jamani, nimemshika mkono kwa sababu haoni, namuongoza njia. Usiumbe dadangu. Njoo. Njoo, taratibu njoo. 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 Hakuna shimo, tembea, hamna shimo. Njoo. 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 Ah, hapa basi baba tumefika.
Karibuni.
Asante. Sasa mwali wetu bwana ndo huyu. Huyu ndo mwali wetu kwenye hilo jambo. Kwa sasa hapa amekuja kuiona surprise yake.
Umekuja kuiona surprise yake.
Na hapa hajui anachukua kitu gani.
Okay.
Sasa hapa haoni kweli huyu?
Hamna, sio chochote kweli.
Haoni chochote.
Yeah.
Unajisikiaje?
Unajisikiaje lakini?
Hamna, mbona nienda mbio
Moyo relax, usijali.
Moyo na mbio?
Imekuwa surprise nzuri, muda si mrefu utaiona.
Moyo unaenda mbio sana kidogo.
sana.
Sana. Lakini uko tayari sasa kuiona surprise yako?
Uko tayari?
Eh, niko tayari.
Kama uko tayari bidada, mtoe kitambaa ajione surprise yako. Maana ukitolewa hicho kitambaa, kitu chochote utakachokiona mbele yako ujue ni cha kwako.
Uko tayari?
Ni cha kwako. Kama uko tayari utolewe kitambaa.
Subiri kwanza.
Jamani, dadangu ana pressure. Ana pressure. Anasema subiri kwanza, sali. Sali kwanza, muombe Mungu.
Anahisi umempeleka kichakani, umemteka.
Yaani kwanza kwenye gari kinaambia mara kama rais nataka mniteke. Ana pressure, anaogopa. Eh bwana, uko tayari utolewe kitambaa?
Yeah, niko tayari.
Uko tayari?
Okay.
Uko tayari? Naomba nikushikie simu sio kaitupa. Na nimshikie simu yake. Relax. Utakachokiona mimi cha kwako.
1,
2
2, 3.
Surprise!
Wewe, yaani hiyo ndo zawadi yangu.
Yeah, hii ndo zawadi yako.
Kweli.
Hii ndo zawadi yako.
Kweli dada.
Na hii ndio faili lako la gari na hii ni funguo yako ya gari.
Angalia, kagua, kagua vizuri.
Naomba simu yangu nipige shoga yangu.
Shoga lazima aambiwe. Ya, hii ni zawadi yako jamani, hii ni zawadi yake. Ya.
Ah, mimi siwaamini.
Hiyo ndo surprise yako. Pasua maputo, pasua maputo. Pasua maputo. Taratibu.
Jamani.
Pasua, pasua maputo kwanza. Pasua maputo, pasua taratibu. Unampigia nani? Anataka kumpigia shoga yake.
Siwezi kwa kweli. Kendi shoga yangu.
Niambie.
Shoga yangu nimepewa gari, gari jamani, Mungu wangu. Na shemeji yako kanizawadia leo gari kanifanyia surprise hata sielewi. Umeongea na huyu dada kwanza kwambie.
Mwelekeze gari gani kazadia?
Bongo
Poa, mzima.
mzima, naona shoga yako ana pressure hapa, amechanganyikiwa.
Anaitwa gari gani huyo?
Amezawadiwa gari ya Toyota Compact Hyryder au Toyota CHR
Jipya kabisa.
jipya kabisa hapa Mlimani City Cars.
Kendi shoga yangu. Shoga yangu nina gari.
Yaani haamini.
Amini. Hata mimi nisingeamini. Wewe gari nzuri kama hiyo.
Uamini wewe ndio shoga yangu yani hata sielewi hata
Hivi ni shilingi ngapi umesema?
Hii gari bwana, thamani yake ni milioni 61.
nikwambiaje.
Jamani, msikizeni bidada anachokisema, waambie. Hamisi.
Nitakoma.
Msikize bidada anasemaje? Hii gari ni shilingi ngapi?
Gari ni shilingi milioni 61. Boss au mister wake alitupigia simu, kaiona gari hapa Mlimani City Cars, akaipenda, tukawasiliana naye, akasema ana jambo lake, kuna mtu wake anataka mfanye surprise.
Ingia ndani angalia.
Kwa hiyo tukawasiliana, tukafanya process zote za malipo and everything, na leo ndo akatenga siku maalum Kuja kumkabidhi mpenzi wake gari. Kwa hiyo bibi ndio huyo.
Lakini hapo hapo bidada ameshaiona gari na kama mnavyomuona jamani, ameshangilia sana, amefurahi sana, lakini bado hajafanya challenge yetu. Dadangu, mara gari inatoka, lakini nafikiri ulipewa maelekezo. Nije tu kitambaa. Ulipewa maelekezo kwamba hii gari inatoka.
Ndio.
Hamisi. Ona ajisnap kabisa. Gari changa.
Gari
Bidada
itatoka baada ya kufanya challenge kama bosi wetu alivyoelekeza. Kwa hiyo nadhani Zompa hapa atamuelekeza exactly challenge inatakiwa ifanyike vipi.
ndio tusoge kwa hapa kwanza. Tukaeni kwa hapa. Mwambie tena kwamba
Gari utaichukua rasmi, utatoka nayo baada ya kufanikiwa ukipass hiyo challenge ambayo umewekewa. Kwa hiyo ukipata, ukitoboa, unaondoka na gari yako.
unatobo. Nafikiri bidada ushamsikia.
Mambo yakiwa tofauti na hapo sijui, ila mimi nakutakia kila la heri.
Jamani bidada jamani, gari hii hapa. Hapa ni Mlimani City Cars.
Mlimani City Car.
Bidada, gari hii hapa imeshalipiwa kila kitu, hii gari ni halali yake. Lakini hii gari anaipokea, ila kuna masharti ameambiwa haya tekeleze hapa kutoka kwa huyo mpenzi wake ambaye amemnunulia hii gari. Kwa hiyo hapa ana challenge ndogo ambayo anatakiwa kuifanya, umeona? Ambapo akishafanya hiyo challenge anachukua gari mwe. Kwa hiyo jamani, mimi siwezi kupoteza muda. Nimefuata maelekezo kwa sababu hii zawadi jamani dadangu imechukua time kidogo kama siku 7 hivi leo, lakini ndo tunataka tumalizane na hili jambo. Jamani, kinachofuatia hapa ni bidada anatakiwa afanye challenge yake. Dadangu, challenge iko hivi, mimi mshikaji alivyonipa maelekezo. Nasema nasikia gari hapo mkabidhi, lakini kabla hajanikabidhi gari mwambie anipigie simu aniambie asante. Mimi sijamwambia jamani gari imetoka kwa nani mpaka sasa hivi sijamwambia. Sijakwambia, si ndio? Kwa sijamwambia gari imetoka kwa nani. Yeye mwenyewe ndo anayejua mpenzi wake ni nani ambaye amemnunulia hii gari, ambaye amefuata process zote na sasa hivi gari hapa ni mali yake. Lakini anachokitaka mshikaji ni kwamba ampigie simu amwambie asante. Anataka asante yako tu. Yaani asante yako tu ndio kitu anataka. Hata kitu kikubwa. Hebu angalia mshikaji jinsi alivyokuwa na roho nzuri jamani. Mpewe nini dada zangu? Anataka asante tu. Kwa hiyo mpigie simu shemeji mwambie asante, nimeipokea zawadi, tu kabisa zawadi yako na funguo yako. Pia hapa funguo na funguo yake hii hapa jamani. Aondoke zake. Mpigie simu shemeji mwambie bwana asante. Au unasema ndio maelekezo yalikuwa hivyo?
Maelekezo yako wazungu wanakuambia straight and clear.
Yeah, maelekezo yako straight and clear.
Kwa yani nikum
Jina tu, eti jina. Mpigie simu mwambie asante, nimepokea zawadi. Ya mara asema anipigie bwana ili nihakikishe ndo yeye.
kwa
Asije akakosea kumpa zawadi mtu mwingine.
so yani nikumpigia tu simu then nikabidhi funguo, si ndio?
Mpigie tu simu bwana, asante, zawadi nimepokea na simu poa. Asibitishe. Afu sisi tukabidhi zawadi ya watu jamani, mambo mengine yaendelee.
Okay.
Bidada njoo tumsikilize. Jamani, simu inaita. Mchizi anaitwa Mudi. Mudi, mwamba anaitwa Mudi.
Hello. Hello?
Hello.
Eh, babe.
Baby.
Thank you, nimepokea zawadi yako.
Zawadi?
Eh, zawadi yako.
Zawadi gani?
Mbona makubwa tena? Mbona anashangaa zawadi gani eh?
Mbona umekata simu faster?
No, yani huyu nilompigia ni rafiki yangu, kwa hiyo subiri nimpigie mpenzi wangu.
Hajamaliza.
Sasa mimi nataka umpigie mpenzi wako mwambie asante jamani.
Sawa, nampigia.
Mimi nimeshangaa mtu anasema jamani zawadi gani?
Yaani yule aliyekupa surprise, aliyekulipia hii gari, tumpigie.
Sisi tunamtaka aliye ya asante tu.
Anataka tu asante yako. Yaani umpigie tu mwambie umepata gari yako, asante. Basi.
Hello.
Baby,
Yes, baby.
asante, nashukuru kwa zawadi yako, nimeipenda.
Asante kwa zawadi.
Eh, zawadi yako nimeipenda.
Zawadi gani?
Si zawadi yako ulionigaia.
Baby. Mimi sijatuma zawadi yoyote.
Bwana, au tumekosea mtu.
Mji mkubwa huu.
Au tumekosea mtu jamani?
Au umekosea namba dada?
Hapana, picha si ndio hii. Mimi picha nimeonyeshwa, picha yake nimeiona. Ni yeye.
Angalia vizuri namba.
Angalia namba vizuri dada yangu. Jamani jamani jamani, watu wawili wanashangaa.
Hamna.
Amepigiwa Mudi, amepigiwa wa pili anaitwa Jordan. Ameshangaa zawadi gani hiyo ambayo mimi nimeituma? Jamani dada yangu, mbona anataka kutuchanganya tena sisi? Mpigie shemeji.
Sio kakosa zawadi.
Au
Angalia vizuri au labda atakuwa bado ana pressure surprise, atakuwa amekosea namba
Sasa kiangu mimi nimsaidie, mambo asiwe mengi. Mimi sipendi kuharibu dada yangu, shika. Sitaki kuharibu shughuli ya watu. Shughuli ya watu mimi nishalipo hela yangu ya kukabidhi zawadi jamani. Shughuli ya watu sitaki kuharibu. Watu mpigie tu mchizi hapa. Tumpigie tu mchizi. Maana yeye ndo mwenye zawadi yake. So unajua? Tufuate masharti.
kabisa.
Labda anamwektia na yeye.
Sasa simu ya
Au labda bado yuko na unajua simu aamini.
no, mngeniambia ni nani ambaye amenigei zawadi.
No, hataki kuambia, hataki kuambia.
Yaani ilibidi yeye akupigie simu.
Hebu ngoja kwanza ni. Hataki kuambia.
Sasa alituambia tukwambie umpigie simu. Sio sisi tukwambie ni nani, yaani wewe umpigie simu.
Yeye alichokuwa anakitaka bana, mkishafika hapo anipigie simu aniambie asante. Umempigia wa kwanza Mudi ambaye anasema sijui ndo rafiki yake, yeye ameshangaa kwamba hajatoa zawadi. Umempigia wa pili Jordan, naye ameshangaa. Kwa mimi cha kusaidia ngoja tumpigie, inawezekana anakuektia, tumuelekeze kama ni simu iliita kwake ama vipi. Tukabidhi zawadi ya watu tu, mambo mengine yaende, maana hatuna tena muda wa kupoteza. Zawadi ni au na kimwemue jamani, unakosea namba. Brother, nakwaje?
Brother. Shwari, I was here waiting for your phone, brother. Vipi, umeweza kutaja jina?
Bwana ndo tupo hapa, tulikuwa tunakabidhi zawadi.
Yeah.
Na tulifanikiwa kukutana naye na ameshauona mzigo na hapa niko naye na hapa ninapoongea na kusikia.
Okay, yeah.
Kwa hiyo nilifuata maelekezo kama ulivyoniambia akupigie simu ili aseme asante. Kwa sababu kilichotokea mimi sijaelewa kama alikupigia wewe kweli ama vipi.
Yeah. No, I haven't received any call. Vipi, ametaja jina lakini?
Amepiga simu mara ya kwanza hapa kwa jamaa ameshangaa zawadi gani? Anaitwa Mudi. Amepiga tena simu kwa mtu anaitwa Jordan. Asubiri tuongee basi kwanza.
Baby, baby.
What the fuck? Nini? Umesema what umesema nini?
Dada.
Amepiga simu sijui kama ulipigiwa wewe au vipi. Mimi sitaki kukosea masharti bwana.
Ametaja jina gani?
Amepigiwa Mudi, Mudi ameshangaa amesema zawadi gani?
Lakini Mudi ni rafiki.
Amepigiwa Jordan.
No,
Sasa kwani unampigia rafiki yako dada yangu?
yani sikujua, sikujua.
Jamani, mimi nimesema mpigie rafiki yake.
Sisi tumemwambia clear.
Amepigiwa wa pili Jordan, amemwambia Jordan asante. Jordan naye ameshangaa pia zawadi gani?
Mpigie
Kwa hiyo hapa nimekupigia nijue je, tukabidhi zawadi hivyo hivyo ama tufanyeje?
Brother, don't do that. Don't do that, brother. Sawa. Usije ukampa zawadi, usije ukampa hiyo gari mwanamke mwingine yoyote yule. Sawa. Kama ameweza kutotaja jina, inamaanisha kwamba wewe huyo ndio mwanamke ni malaya. Sawa. Huyo mwanamke ni malaya. Alafu mimi natumia hela nyingi, nafanya kazi huku brother. Sijui unaelewa.
Ndio.
Sijui unaelewa tena mwanangu.
Ndio.
Nafanya kazi brother. I'm fighting for her brother. Najaribu kumhudumia, kutuma hela.
Subiri. Subiri.
Baby, kate, kata
Subiri. Kwa hiyo tufanyeje?
Naendesha gari kali.
Tufanyeje?
I'm trying to invest on her brother.
Relax.
Umeona?
Kwa hiyo tufanyeje brother?
Anafanya nini sasa? It means kwamba wewe mwanamke ni malaya sasa.
Subiri basi kwanza.
No, mume wangu sikiza.
Tanzania unataka nini?
Mume wangu sikiza nikwambie, yani mi
Wataka ongee nini? Wataka ongee nini?
hamna, sio hivyo, yani mi nilijua tu
Brother, brother, brother.
Kwa hiyo tufanyeje brother?
Listen, sawa? Yaani hilo gari, try to do any charity, afanya content any charity, angalia kitu chochote cha yatima, it's better I blessed there, brother. Kuliko kumpa mwanamke wa Tanzania kama hivyo gari. It's better I blessed. Angalia charity yote, kwa charity sehemu yoyote, kitu chochote cha yatima. Just do it brother. Usije ukampa mwanamke yote gari.
Baby, nakupigia tuongee basi.
Sio, ushaelewa?
Ndugu unasikia?
Tumeelewana?
Baby, nakupigia tuongee tu kwanza nikwambie.
Siwezi ongea naye chochote.
Sasa mimi nimekuelewa, basi mimi namwachia maelekezo bidada mwenye gari.
Siwezi ongea naye chochote.
Dadangu umesikia alichokisema?
mambo
Mambo yamekuja, mambo yamekuwa mazito dada yangu, dada yangu. Wadada wa Tanzania mpewe nini?
Lakini uliniambia mimi gari unanikabidhi mimi. Sasa
Sasa dadangu unakabidhiwa gari, hujui gari limetoka kwa nani dadangu? Yaani hujui alokupa gari ni mpenzi wako gani? Ina maana una wapenzi wangapi?
No, mimi nilijua, lakini nilijua tu unafanya prank. Kwa hiyo nikataja tu marafiki zangu, siwezi nikamtaja mpenzi wangu kwenye vitu kama hivi.
Ah!
Yaani mtu amekulipia gari
Na kwa nini usiniambie?
Mtu amekulipia gari milioni 61 unasema huwezi kumtaja kwenye vitu kama hivi?
Sikiza nikwambie, kwa nini usiniambie tangia kule? Kumbuka ni Mtanzania mwenzangu, mbona mpendi maendeleo ya Tanzania?
No, ukinilaumu mimi dada yangu utakuwa umekosea. Yaani ukinilaumu mimi utakuwa umekosea. Mimi nimeambiwa, nimefuata maelekezo. Mtu amelipa, unajua amelipa shilingi ngapi kuja kukabidhi zawadi?
Mimi sijui, ungeniambia ingekuwaje?
Sasa dadangu ulichotakiwa kufanya wewe ni kwamba no, sasa no.
Hebu na wewe bwana, nirekodi nini? Hebu niache.
Sasa sikia, usitupanikie sisi bwana. Wewe zawadi umeikosa mwenyewe.
Lakini
Kwa ujinga wako sio sisi. Wewe kama unaweza kuongea na mpenzi wako umshawishi kuna nilie, ongea naye. Mimi jamani nimekuja kukabidhi tu. Ananiambia eti ungeniambia, ningeharibu kazi yangu dadangu, ningekuwa sio mwaminifu kwa mshikaji. Umeona, mshikaji amenitafuta wiki nzima. Wewe kama unaweza kuongea naye akakusamea akakupa gari, ongea naye, mimi kazi yangu imeishia hapa. Umeona? Bidada yule pale jamani, jamaa mshikaji amemind. Mshikaji amemind kwa sababu dada ametaja majina mawili. Transformer mshikaji amemind, amesema bwana bora hii gari akapewe mtoto yatima yoyote. Sasa jifikirieni.
mbona sasa umeniblock kwa sababu yako mbona? Lakini
So kwa sababu yangu, kwa sababu yako wewe, nilo inaniuma kama nitakuwa kuchukua gari dada yangu. Shit. Hivi kwa nini amweze kutulia na mpenzi mmoja? Yaani mtu sikia sasa. Sikia. Yaani dada yangu usio kanilaumu mimi. Yaani sije ikatokea situation yoyote ukanilaumu mimi dada yangu. Mimi nimejitahidi kuupambania. Mtu unakuja mpaka hapa basi unashindwa kukadiria angalau nani mwenye uwezo wa kukununulia wewe gari. Unampigia Mudi, unampigia Jordan. Shit.
Lakini mbona sasa ungeniambia umeniharibia mahusiano yangu?
Bullshit.
Umeona sasa kwa sababu ya gari lako tu umeniharibia mahusiano.
Sasa gari langu, gari litakiwa liwe la kwako dadangu, angalia. Tumemwharibia gari litakiwa liwe la kwako dadangu, wewe jilaumu mwenyewe, yani jilaumu wewe na nafsi yako. Umeikosa gari ya shilingi milioni 61 kwa sababu ya mapepe tu. Jordan, unamtaja Jordan, unamtaja Mudi. Unamtaja Mudi. Jamani, nyinyi mmeshuhudia mwanzo mwisho, mimi nilikuwa naye, Shansoma, mimi nilikuwa naye udada mwanzo mwisho. Nitakiwa tu nimkabidhi tu hapa gari yeye aseme asante. Umeona, lakini mpaka dakika hii
Lakini wewe kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini?
no, dada yangu unanikosea, unanikosea, unanikosea. No.
Nakukosea kitu gani hapo?
No, hapana, hapana, unakosea. Unakosea ukifanya hivyo. Mimi sitaki kugombana na wewe bwana. Wewe nikabidhi funguo za watu. Dada, sasa ananimind mimi kitu gani mwanangu? Mimi ananimind nini? Mimi ananimind nini? Sister. Sister. Njoo bwana uchukue funguo na kama tunapoelekea tutashindwa kuelewana. Sasa mimi nifanyeje? Mimi sasa nakukabidhi nini?
Kila kwa meza
Nakukabidhi nini?
basi ongea naye, mwambie hata kama tulikuwa tunamtania na kuomba, mwambie tulikuwa tunamtania.
Tumtanie. Dadangu mimi nafanya kazi serious, watu tuko tunamtania.
Basi tuanze upya, si tuanze upya kurekodi tufanye kama
Dadangu mimi naomba nikukabidhi tu za nani funguo kwa sababu kama tunashindwa kuelewa. Eti lazima tuanze huko tufanye kama tulikuwa tunamtania, tumwambie mshikaji. Na mshikaji ameshasikia kila kitu. Sasa tunafanya mchezo wa kitoto. Subi, wewe ongea na mpenzi wako. Mimi namshauri aongee na mpenzi wake. Kama ataeleweka, watakubaliana, si atapiga simu utamkabidhi gari.
Wewe
Sikiza,
Ameshamblock.
ongea, sikia.
no dada
Wewe ongea naye, sikiza.
Amemblock.
Tafuta namna ongea naye. Sikiza nikwambie.
hawezi kunielewa. Sikiza kwamba dada, basi ongea naye wewe. Unajua mwanamke mwenzangu nakuomba, unaweza mwanamke mwenzangu unaweza kuongea naye akakuelewa.
Sawa, ngoja nikwambie.
Yaani tufanye kama vile mlikuwa mnanifanyia tu challenge na
Relax kwanza, relax kwanza. Cha kufanya kwa sababu gari ipo kwetu na tayari ameshailipia. Kwa hiyo gari utaikuta muda wote. Wewe tafuta namna ongea naye.
hawezi, yani hawezi, namjua.
No, yule ni mpenzi wako, wewe ongea naye atakuelewa.
Hapana, yani kaka ameniharibia.
No, sasa dadangu, mimi sina maelekezo alikuwaje dadangu?
Sikia dada, wewe wala hata usipanic, sikia. Gari unaiona hiyo hapo? Hiyo hapo, gari imeshalipiwa, kila kitu kiko hapa. Yaani wewe ongea naye, akishakubali utakuja tutakabidhi gari. Basi. Kwa sababu na yeye ndo alituambia hivyo specifically kwamba ukishamtaja jina ndo tunakukabidhi faili na funguo unaondoka na gari yako. Yule ni mpenzi wako dadangu, wala hamtashindwa kuelewana. Wewe ongea naye.
Hamna ni
Relax, ongea naye. Ukishaongea naye, ukishakamilisha tu kila kitu, sisi tunakupa gari.
ila ukaka na roho mbaya.
Sasa dadangu, jamani. Mimi nifanyeje jamani? Dadangu unazingua. No, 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 unazingua. Unazingua. Sasa mimi nimefanyeje? Jamani, Hamisi mimi nimefanyeje? Dadangu wewe msikie, usiwe mshari basi, usiwe mshari.
Dada usipanic.
Usiwe usipanic.
Wala usipanic.
Anazingua bamba hata kuniharibia maisha.
Usipanic.
Dada yangu chukua hii funguo. Chukua hii funguo kaweke ndani.
Usipanic dada, wewe ongea naye shemeji.
Hebu muelekeze bwana.
Mimi na uhakika mtayajenga.
Mwelekeze bwana.
Ongea naye vizuri tu, muombe msamaha kila kitu, gari ameshalipia. Unakuja unaichukua.
Sasa usitumie hasira dada yangu, ongea naye vizuri dakika ya mwisho mazingira kama atakuelewa ukabidhiwe gari yako.
Maisha yako yote mbwa.
Dada usiondoke bwana. Dada, relax. Dada.
Achana naye, achana naye. Achana naye.
Mtu unanunuliwa gari ya milioni 61.
Hamisi achana naye, njoo kwa achana naye.
Gari ya milioni 61 unaondoka hivi hivi jamani.
Sasa mtu unanunulia gari kwa kakosa gari kwa uzembe wake. Na laumu mimi nimefanya nini? Ah, maisha kama tunaingia na mwilini bwana. Ni kazi imekuwa ya moto.
Pole.
Amekosa sasa yeye hata kama nifanye nini?
Pole. Ah, ameshindwa yeye.
Sasa mtu amekosa mwenyewe kwa uzembe wake. Baada aje tuongee kistaarabu bwana, namna gani vipi, au ajaribu kumshawishi mpenzi wake.
Sema unajua bana, unajua mapenzi.
Sasa tukasirikia sisi.
Yule akikaa private akiongea na mtu wake wataelewana. Wakishaelewana tu bosi mimi akinipa go ahead nampa gari yake, wala haina shida.
Ndio hivyo dadangu.
Gari iko mikono salama. Wataongea naye.
Basi poa. Ah, hello.
Pole.
Asante. Ndo kazi yangu, mimi nishazoea mambo.
Pole sana. Pole.
Aisee, mimi namsikitikia sana. Niwe kitu kama hiki mpenzi dadangu wa kibongo kitu kama hiki.
Wala usijali, wataongea.
Ah!
Wataongea, mimi na hakika watayajenga.
Hamisi, muonyeshe vizuri gari, muonyeshe vizuri gari.
Wataongea, atamuomba msamaha,
Muonyeshe vizuri gari. Muonyeshe vizuri gari Hamisi. Gari kama hii milioni 61 unamtaja Mudi, unamtaja Jordan CHR, unamtaja Mudi, unamtaja Jordan. Fuck! Ah!
mpaka unatamani ingekuwa
Ah, natamani ingekuwa ya kwangu. Ah!
ndio hivyo, kuna watu wana bahati.
Ah! Sasa kuna watu wana bahati lakini ndio hawabahatiki dada yangu. Kwa hiyo kweli watu wana bahati lakini hawabahatiki. Hivi gari kama hii kweli unakumtaja Mudi, Mudi anunue gari kama hii. Jordan anunue gari kama hii. Jordan dada yangu unashindwa kuangalia hata mtu ambaye anaendana na hii kitu. Ah!
Amejichanganya mwenyewe.
Wakata video mwanangu, mimi nishapata hasira, nimemind sana yani. Ah! Kata video Hamisi.